Mambo vipi bro?
Ah, safi kabisa.
Unyama kabisa.
Ah, unyama mzee.
Imekaa njema sana eh.
Yeah.
Karibu Mbeya.
Shukrani sana.
Ni nyumbani huko.
Mbeya ni home sana ya.
Tunakuja sana.
Tunakuja sana ya.
Inapendeza sana.
Huwezi kunikwepesha mimi na yani historia yangu huwezi kuikwepesha na Mbeya.
Kwa nini?
Ah, nimewahi kufanyia mafield huku way back huko nasoma.
Au sio?
Na washikaji sana Mbeya. Na katika watu ambao nikikutana nao katika muda mfupi tunaelewana ni watu wa Mbeya.
Kimo kipotosha.
Yeah, keep to the she. Yeah.
Noma, tumekuja kwenye Betika Mbeya Tulia Marathon, unasimama kama barozi. Nini ambacho natamani kukiona siku ya kesho kwenye mbio za nje?
Ah, sasa hapa nikisema niwe serious hapa nitawachanganya. Mimi hata nione warembo bwana. Okay. Ninatamani nione experience ujue hizi marathon zitasababisha tutakutana na watu mbalimbali. Kule ujue tumejifungia, tutakutana na watu wa type moja, nitakutana na Kipotoshi kesho, mtumishi Obama, kesho nitakutana na TX, kesho Steve Mweusi. Kwa hiyo leo kesho naenda kukutana na watu mbalimbali, yani mbali na kukimbia, nakutana na watu mbalimbali, watanipatia experience mbalimbali, mtu atanifundisha oh, hichi kitu ukifanya hivi kinakuwa bora zaidi hivi, bwana wewe waga unatukosea hapa, bwana waga unafanya hivi. Kwa hiyo waga mimi naona ni sehemu pia ya ku exchange materials.
Okay. Tutegemee kuona kilomita ngapi ambazo unakimbia kesho? 5, 10, 21 au 42?
Mimi nitakimbia tu kilomita 10 ili kwamba kusapoti vizazi vyote, maana mimi nataka nione kote, nione nikutane na wasichana wa kilomita 1, wa kilomita 5, wa kilomita 10. Kwa maua kaka wanayaita.
Maua cha msingi ni maua.
Maua.
Ajenda kubwa ya mbio hizi ni kuboresha miundombinu ya elimu na afya ambayo anaifanya Daktari Tulia Ackson. Ukipata nafasi ya kumwambia kwa hiki ambacho anakifanya, unaweza kumwambia jambo gani?
Kwanza nimpongeze sana kwa sababu mbali na kuhamasisha elimu, hichi kitu kinasababisha kuna watu ambao wananufaika. Hapa hapa tuko kwenye hii process ya kutengeza elimu, kuna watu wananufaika. Lakini pia elimu huwezi kuipinga, yani ukiangalia Afrika kuchelewa kufika inakoelekea ni kuto kupatikana kwa elimu mapema.
Okay.
Yani inabidi elimu imwagike kwa watu wote. Yani elimu sio kitu cha kujidai. Yani isifike kipindi mtu aseme eti na degree anajisifia. Ifike kipindi kwamba wote tunapata elimu alafu ndo tunafanya maisha mengine.
Au sio?
Tusitegemee sana elimu kama vile kwamba ana elimu mtu ndo anatamba mtaani. Elimu wote kwanza tupate, yani tufunguke kwanza hapo. Kwa ni kitu kizuri sana kikubwa.
Haina mbaya.
Yeah.
Karibu Mbeya na karibu Betika Mbeya Tulia Marathon.
Asante sana.
Shukrani.
Asante sana.